Wanawake wengine hawataki hata mambo mengi.
Eh, kabisa.
Mwanamke mwingine maskini hata ukimpa tu hiyo pesa kidogo, yona hii ni zawadi kubwa kwake, kwa sababu vyote umempa, lakini kumpa kile cha kushikilia tu mkononi, mwenyewe na vichama chama vyake ashapata pesa ya chama.
Sana. Kabisa.
Ndo wanawake sisi tena na chama.
Tena Mambo ya chama wanawake, alhamdulillah.
Sasa usipomwangalia yule mke unatarajia asipofanya asifanyi kazi, na ndio wengine utegemea labda si mwanamke wa kuomba. Kuna wanawake wengine hawakupewa ile nuru ya kuomba.
Kabisa. Hilo ni kweli.
Ati mume wangu nisaidie na pesa. Ah, yeye yuona acha nijifanyie kazi zangu ili nifanye nini? Nipate pesa ninunue hichi kitu ninachokihitajia mimi.
Wallahi ni kweli. Ni kweli kabisa. Kuna wanaume wengine hawana ile pesa ya kutoa, yani ya kuona kwamba leo nimepata pesa hii, hebu ngoja nikamgaie mwenzangu, hata kama nampatia kula, kunywa, kila kitu, lakini hii tu huenda kuna mahitaji ambayo anayataka hajaniambia. Utakuja kushangaa mwana, yani nyumba inajengwa kwa kupesa vya kudunduriza tu hivyo vidogo vidogo, nyumba inajengwa.
Jamani. Wewe unashangaa bwana, viti vipi? Yani hata mgeni akiingia sema umenunua wapi hichi kiti? Wewe mwenyewe wasema umetoka kununua dukani, kumbe unajua ninacheza chama mimi nikapata hivi viti.
Nacheza chama ile leo unaona ya chilenka nunua nyanya kitunguu nimeweka eka ndo. Kwa hiyo kupatiana pia hiyo pesa hiyo pia ni faida kubwa, kwa sababu mwanamke yule ana akili ya kuweka.
Jamani. Kweli kweli.